Tuzungumze hili swala. Tuliona ule ulifanyiwa maombi na Irene Uwoya mchungaji, lakini watu wanampinga vikali kwamba yo kama unataka kurudi kwa Yesu rudi kimya kimya, lakini sio mchungaji.
Kabisa. Unajua kitu kimoja kwanza, watu wajue ucha Mungu upo ndani ya moyo. Yaani huwezi kuwa mtu wa Mungu kutuonyesha nje. Ucha Mungu upo ndani ya moyo.
Moyo
Yaani moyo wako una hofu vipi na Mungu? Moyo wako unabubujwa vipi macho, unabubujika vipi machozi unapomkosea Mungu? Irene Uwoya ni mtu ambaye ameamua kurudisha mpira kwa kipa. Of course watu wengi wanasema kwa sababu sasa hivi amekuwa hana hela ndio maana amekuwa amerudi kwenye mambo ya Mungu sijui. Tofauti na hivyo nafikiria. Mtu moyo wake ukighadhibika, moyo wake ukiguswa, unarudi kwa Mungu. Kwa hiyo kurudi kwa Mungu sio lazima nikae nianze kuvaa masuruali marefu nikae mimi mtu wa Mungu, hapana. Haikuonyeshi mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu yoyote mwenye nafsi yako ikisuzika. Kwa sisi Waislamu tunasema atakuwa hauna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo wako, sio nje. Kwa hiyo unapomwataki yule hujui moyo wake umebubujika vipi hofu yake kwa Mungu. Naweza mtu kavaa wigi lake lakini moyo wake unaumia akisikia Mungu ametajwa, maana huyo anaugusa. Kwa hiyo sio lazima awe mchungaji awe pasta. Moyo wako ukiguswa tuna hofu ya Mungu. Tayari una upepo.
umewini pia kwa Mungu.
Umewini. Na kuuliza kitu kimoja, mimi nimeenda Maka. Nafikiri kila mtu anaweza kwenda Maka.
Sio rahisi.
Lazima uguswe.
Ujitoe, jizatiti.
Na lazima Mungu akuteue.
Fulani nenda.
Pale huwezi kwenda hivi kwa imani yangu. Kwa kila kitu watu wanamnyoshia kidole Irene, hapana. Hatuangalii mtu kama yeye ni mchungaji au una upako, una mkondo wa Mungu kwa dress code.
Imani
Siku ile Irene kaja pale Zanzibar pale, kaja hata wigi hajaliweka vizuri. Umri nafumuka. Naona kabisa huyu tayari moyo wake upo kwa Mungu, hana muda wa dunia. Yaani wigi kalibandika hivi lakini limebanduka banduka. Unaona kabisa huyu amewekeza nguvu kwa nani?
kwa Mungu wake.
Hajawekeza nguvu kwa ni show off.
Okay. Sawa, na vipi msanii wako umemtetea leo anakula kipigo lakini kama ana panic hivi.
Mawasama.
Mawasama.
Mawasama kupigwa sikazoea muhali. Zanzibar kuna ule muhali. Yaani unapigwa afu unamtetea mume. Na nabati nilikuwa nawapeleka ustawi.
Yule.
Yaani nilikuwa nakwenda kufungua kesi ustawi.
Kama kaida yako.
Na wanawake naombe, wanawake hili jambo nimeliona Zanzibar muhali. Yaani mtu ndani ya nyumba yake mjomba, mume nani anafanya ubadhilifu, anawanyanyasa watu, anawafanyia watu kibaya, then wakiona hii tunataka kwenda sehemu ya haki wanamsamehe.
Alhamdulillah.
Wanawake ndivyo walivyo, muhali. Maua kaangukia humo.
Ni ile message yako umesikia?
Nimesoma anasema nipimwe akili. Mimi nina masters, nani? Maua Sama nina masters. Na sasa hivi nasoma PhD, nakwenda Marekani kwenda kugraduate PhD, nakwenda kufanya mtihani wangu wa mwisho Marekani. Mtihani wangu wa mwisho nichukue PhD, nakwenda kufanya mtihani wangu wa mwisho Marekani. Na nitaweka wazi chuo gani. Lakini nachukua PhD unataka kuniambia wewe? Na afya akili.
Anakufananisha na vitu vya ajabu ajabu.
Wewe.
Okay.
Nani Maua Sama? Wewe. Unaongea kitu gani? Mimi nakusaidia wewe, unaita muhali. Wewe.
Okay.
Maua. Au mpaka nije nichukue CCTV camera vitu unavyofunga, anafungiwa hadi nje, halali ndani.
Kumbe
Kwenye balcony analala.
na kipigo juu.
Anapigwa.
Anamshwa na maji akipiga.
Hali vizuri. Maua hali vizuri, anazidi kupungua. Nafikiri mwili wake ule.
Ndio maana ana stress sana.
Kwao wamenenepa, ana stress nyingi, Maua Sama, stress nyingi. Hizo ndoa sio kifi, ndoa sio kuapa useme kila mtu, sio lazima uolewe Maua. Na hii ndio ubaya kuolewa kimya kimya, ndio madhara yake. Unapigwa kimya kimya, huwezi kaolewa hata kusema.
Kumbe kafunga ndoa na asemi.
Kaolewa sasa anapigwa na anashindwa kutoka nje kusema mume wangu ananipiga kwa sababu alioa kimya kimya. Na ujiulize, ukiona mwanaume anakwambia tuoane kimya kimya, hana nia njema na wewe, mchunguze huyo.
Kuna kipigo hapo.
Wewe mtolee hata kuwa tuoane kimya kimya, naye amekubali. Na bado jana kapika chapati zimeungua, kipigo.
Bado anaendelea.
Alijuaje kama umepika chapati umeunguza? Nilijuaje? Kipigo, unachola kurudi studio kitu gani?
Kipigo.
Kipigo mpaka umeanguka, wigi limefumuka.
Mwendo vipigo.
Badilika, nenda ustawi ukasaidiwe. Watamuita, watamshauri.
Ngoja kutumeza ni swali la mwisho kabisa.
Ndio.
Unaweza tukachowahi. Mfanyakazi wako anazungumza Kiingereza na mwanao. Mbona tunafahamu mwanao anasoma shule za international kweli kweli.
Sasa mimi nyumbani kwangu ukiniambia mfanyakazi wangu azio, mimi na wafanyakazi wametoka Malawi. Malawi fikiri wanazungumza lugha gani? Sasa unauliza taarabu Pemba tena.
Kiingereza na kilugha cha kwao. Sio kama yule dada yetu Nandy.
Wewe dada wa kazi mchafu vile. Umeona dada kazi. Sasa kama nguo za nje vile, gagulo na ndani inakuwaje? Sasa kavaa nguo wiki moja. Tuwapende madada wa kazi.